Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kuwakaribisha tena kwenye somo lingine, somo letu linalosema uliza habari ya mapito ya zamani. Niwakaribishe sana ndugu zangu wapendwa, tuweze kwenda pamoja katika somo letu la leo. Na kabla sasa hatujaanza kipindi chetu, nilikuwa ninapenda tuombe sasa kwanza, tumuite Mungu wetu aweze kutusaidia tunapoenda kujifunza somo letu la leo. Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, Baba utupae chakula cha uzima, neno lako ni mkate wa uzima. Tuko mbele zako Baba, tunapenda kujifunza neno lako mchana wa leo na jioni hii. Tunaalika neema yako, tunaalika kipindi hiki Bwana ukapate kusimama pamoja nasi. Mungu katika Roho Mtakatifu, nenda nasi ukitufunulia mapenzi yako kwa kila mmoja. Niombe pia kwa ajili ya wasikilizaji wangu na watazamaji wangu ambao wananitazama mahali hapa. Ninaomba kwa ajili yao Baba, ya kwamba Mungu usimame pamoja nao, ukiwainua sasa na kuwategemeza wanapoacha kazi zao kwa ajili ya kunisikiliza. E Bwana, niombe nguvu zako ziwafunike, mamlaka yako yawafunike. Nenda nasi Bwana mwanzo wa kipindi hiki na hata mwisho wa kipindi hiki. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 6 na mstari huo wa 16 mpaka wa 18, Biblia inasema, Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Iko wapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Nami naliweka walinzi juu yenu, wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta. Lakini walisema, hatutaki kusikiliza. Kwa sababu hiyo sikilizeni enyi mataifa, mkajue, e kusanyiko, ni jambo gani litokealo kati yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ya Mungu kupitia kinywa cha Nabii Yeremia kipindi cha wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakati wanaendelea na maisha yao ya kawaida ya Mungu huyu wa kweli, Mungu Yehova ambaye aliwaita kama taifa la kwanza, kuwafanya kama wazaliwa wa kwanza wa Mungu, lakini hatimaye wana wa Israeli walikengeuka na kuabudu miungu mingine, kuacha ibada za Mungu wa kweli na kuanza kuabudu ibada za miungu mingine. Na ikapelekea sasa Mungu wakati mwingine kuchukizwa na kuwaacha, kupigwa na mataifa, kuchukuliwa na mataifa mengine kama watumwa, na wakati mwingine Mungu aliwaacha wakapata adhabu mbalimbali kulingana na vile ambavyo walikuwa wakimkosea. Sasa Nabii Yeremia anaandika ujumbe huu kwa watu hawa Yerusalemu pamoja na Yuda kwa ajili ya kuwarejesha tena. Yeremia anatoa sauti yake kwa neno la Bwana, anawaambia wana wa Israeli kwamba Bwana anasema simameni mkaulize habari ya mapito ya zamani. Nini maana yake? Anaposema kwamba simameni katika njia kuu, maana ya njia kuu ni njia panda. Njia ambayo mahala ambapo unafika njia imegawanyika, nyingine inaenda hivi na nyingine inaelekea mahali kwingine. Kwa hiyo sasa wao walikuwa wameacha njia ambayo ilikuwa sahihi, njia ambayo inaitwa ni njia njema. Wakaanza kwenda katika mapito mengine. Na Bwana sasa anawaambia nendeni mrudi tena katika njia kuu. Mtakapofika pale muulizie habari ya mapito ya zamani. Muulize habari njia ambayo ni njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, hata katika maisha ya kawaida unapokuwa labda unasafiri, unatembea hasa ukiwa kwa njia ya mguu au una baisikeli yako, lakini inaweza ikafika mahala labda kwa sababu ya muda mrefu hujapita njia ile, unaweza ukapotea kwa namna ya kwamba umekoswa ile njia ambayo uende nayo, ile njia ambayo labda ni sahihi inaweza kufikisha mahala ambapo ulipaswa kwenda, na unaweza ukaenda kwa njia nyingine. Ili uweze kuja kuishika tena ile njia nzuri, ni lazima urejee mahala pa njia kuu, mahala ambapo umeiacha ile njia ambayo ni njema. Kwa hiyo ni lazima ukubali kurudi mpaka mahala pa njia kuu au njia panda. Utakaporejea mahali pale ndipo utaishika ile njia ambayo ni njema. Lakini pia unaweza ukaulizia kwa watu kwamba mimi naulizia sehemu ambayo inaenda mahala fulani, kwa sababu unakuwa umeiacha ile njia. Lakini unapokuwa umepotea, umeacha ile njia ambayo unapaswa kwenda nayo na ukaenda kwa njia nyingine, Baadaye ukaona kabisa na ukagundua kwamba nimepotea, siko katika njia iliyo sahihi. Ukaanza kwenda sasa unatafuta njia za vichochoroni kwamba uweze ukaipate hiyo njia. Ndugu zangu wapendwa, utaendelea kupotea zaidi. Yaani iliyo njema zaidi ni kurudi mpaka mahala pa njia kuu, ili kwamba uruzie mapito ya zamani, uweze kwenda katika njia ambayo ni sahihi kabisa, ambayo unapaswa kwenda nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mahali hapa Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba wasimame warudi mpaka mahala njia kuu ilipo, ili waurizie, waone mahala pa njia ya zamani, ili waweze kwenda katika mapito ya zamani. Somo letu inasema uliza habari ya mapito ya zamani. Ni vyema kabisa au ni kweli kabisa, wakati mwingine mtu unapokuwa umeanza safari yako ya imani, umeanza safari yako ya wokovu, unaweza ukafika pahala kulingana na changamoto na mambo mbalimbali ambayo unakutana nayo, unaweza ukapotea, ukaiacha njia ambayo ni sahihi, ukaacha njia ambayo ni njema, ukaanza kutembea katika njia ambayo sio sahihi. Lakini Biblia inaagiza kwamba ni kurudi tu, kurudi katika habari ya njia kuu na kuulizia habari ya mapito ya zamani, ili kwamba uweze kwenda katika njia iliyo njema. Biblia inasema nao walisema sisi hatutaki. Hatutaki. Anasema kwamba mtakaporudi na kuruzia habari ya mapito ya zamani mtajipatia raha nafsi zenu, lakini wakasema sisi hatutaki kwenda katika hiyo njia. Sasa kwa sababu hiyo walikataa kwenda, Mungu akaweka walinzi, akaweka walinzi watakaopiga tarumbeta. Walinzi ni waombaji, ni watu wanaotangaza habari njema ya wokovu. Wakapewa matangazo kwamba jamani, rejeeni, murudi katika njia kuu na hatimaye muulizie habari ya mapito ya zamani. Lakini walisema hatutaki kusikiliza. Kwa hiyo Bwana akasema kwamba sasa mabaya haya yatawapata kwa sababu ya kukataa kurejea katika njia ambayo inawapasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisoma katika kitabu kile cha Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ile ya 6, Waebrania, Biblia inasema, nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho, ili msiwe wavivu, bali mkawe katika hao wazirithiwa ahadi kwa imani na uvumilivu. Mwandishi wa kitabu hiki, nyaraka kwa Waebrania, anazungumzia habari ya hatari ya kuasi. Maana mtu kama ulikuwa ukitembea katika njia ya wokovu, lakini ukafika mahala ukaacha, ukaanza kutembea katika njia isiyopasa. Sasa mwandishi huyu anatukumbusha, anasema kwamba kila mmoja adhihirishe bidii yake, adhihirishe bidii ile ile ambayo alikuwa akienda nayo hapo mwanzo. Maana mtu anapokuwa amemwamini Yesu au amelikiri jina la Yesu, ameanza safari yake ya imani, safari yake ya wokovu, mara nyingi huwa na kiu sana, anatamani kupanda viwango vya imani, anatamani kwenda ngazi hatua kwa hatua, imani hata imani. Lakini baadaye kulingana na ile safari jinsi ambavyo anaenda, inaweza ikapelekea sasa akaanza kuchoka. Lakini mwandishi huyu anasema kwamba tunataka kila mmoja wenu adhihirishe bidii ile ile, ile namna ambayo alikuwa akitembea hapo mwanzo, aendelee kudhihirisha bidii yake, aendelee kutembea kwa utimilifu, lakini pia kwa matumaini. Anasema kwamba asiwe mvivu. Labda ulikuwa na bidii katika maombi, ulikuwa na bidii katika fellowship, kujifunza masomo ya Biblia na kadhalika, lakini imefika pahala ukawa na udhaifu, ukawa na uvivu. Anasema kwamba lakini, anasema bali wakawe kama hao wanaozirithi ahadi, kuendelea kuwa na bidii katika imani na katika uvumilivu. Imani yoyote lazima iambatane na uvumilivu, kwa sababu katika imani lazima uwe mtu mwenye uvumilivu. Maana katika uvumilivu sasa kuna kuchoka pia, kwa sababu wakati mwingine umeomba muda mrefu, Mungu hajajibu maombi yako. Unaweza ukafikiria labda sasa Mungu labda amekuacha, au ukaanza kujiona kwamba wewe labda ni mwenye dhambi, Mungu labda amegairi kuwa na wewe, lakini bado Mungu anahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Tukimwangalia Ibrahim wakati anaahidiwa na Mungu kwamba atazaa mtoto, miaka mingi ikapita, miaka mingi sana ikapita, mpaka akaamua kutumia njia nyingine mbadala kwamba aweze kutatua tatizo lake.
Na tatizo hilo likaingizwa na mke wake Sara, akamwambia mchukue mtumishi wetu, mjakazi wetu Hajiri, ili tupate mtoto. Inawezekana Mungu mimi anataka nipate mtu wa kurithi kutoka kwa mjakazi, kutoka kwa mtoto wa mjakazi. Lakini Mungu hakutaka, kwa sababu yeye alikuwa amemwahidi kwamba atapata uzao kutoka kwa Sara. Lakini kwa sababu sasa kutokuvumilia kwa Sara pengine ikabidi amshawishi mume wake aweze kumchukua mjakazi wake ili aweze kuzaa naye. Lakini bado Mungu aliendelea kutimiza ahadi yake aliyokuwa ameiahidi kwamba Ibrahim atazaa mwana kutoka kwenye tumbo la Sara. Mungu aliweza kutimiza. Imani lazima iwe na uvumilivu. Ukikosa uvumilivu katika imani, maana yake utaanza kuforce mambo. Utaanza kuforce vitu ambavyo bado havijakamilika, na matokeo yake utaharibu matokeo. Kwa hiyo hapa sasa mwandishi huyu wa kitabu cha Waebrania alikuwa anatutia moyo. Alikuwa anatutia moyo kwa lengo la kwamba tuendelee kusimama katika utimilifu na matumaini, tuendelee kudumu katika matumaini, lakini pia tuonyeshe uvumilivu, tusiwe wavivu katika kuomba, katika kusoma neno la Mungu na katika kujifunza maneno ya Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Petro wa pili sura ile ya kwanza na mstari ule wa 10. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo ndugu, jitahidini sana kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Anasema kufanywa imara, kufanywa imara katika nini? Kujitahidi zaidi na kufanywa imara katika kuitwa kwenu, katika kuitwa kwenu. Somo letu linasema uliza habari ya mapito ya zamani. Maana yake ni kwamba jinsi ambavyo unaendelea kutembea katika maisha yako ya kila siku, maisha yako ya imani, maisha yako ya wokovu, maisha yako ya kiroho, kuna wakati ambapo unasikia kuchoka, unasikia kuishiwa nguvu kabisa, lakini nasema mjitahidi, mjitahidi. Kumbe katika kufanywa imara pia kunahitajika bidii. Kunahitajika bidii, maana yake ni kutengeneza mazingira ambayo yanamfanya Mungu aweze kukusaidia katika maisha yako. Kwa hiyo unapotengeneza mazingira ya Mungu kusaidia, unafanya bidii, unajitahidi kufanya bidii ili uweze kufanywa imara katika habari ya kuvumilia juu ya kuitwa kwako, juu ya safari yako ya imani, juu ya safari yako ya maombi, juu ya safari yako ya utumishi. Unatakiwa kusimama na kuonyesha bidii ili Bwana aweze kukufanya kuwa imara zaidi katika maisha yako ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie pia katika kitabu kile cha Hesabu, kitabu cha Hesabu, kipindi wana wa Israeli wapo katika safari ya kutoka Misri kuelekea Kanaani. Wana wa Israeli walikutana changamoto nyingi, na zile changamoto zilipelekea kwa kweli wakati mwingine mioyo yao kuvunjika au kufa moyo kabisa kwa sababu ya mambo waliokuwa wakikutana nayo katika safari. Nitaomba nisome tena katika kitabu cha Hesabu sura ya 21 na mstari ule wa 4. Biblia inasema, wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mnatupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka wa moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wana wa Israeli wako wanaendelea kusafiri kutoka Misri kuelekea Kanaani, njia yao ilikuwa ni ndefu, maana walizungushwa njia inayopita bahari ya Shamu. Wakakutana na mambo mengi. Katika kitabu cha Kutoka tunaona wakakuta sehemu kuna bahari, nyuma maadui wanakuja, na wakavunjika moyo kabisa, wakata tamaa. Lakini Bwana akawafanyia njia katikati ya bahari ya Shamu, nao wakapita kwa nchi kavu katika bahari ya Shamu. Sasa wamesafiri wakafika katika mlima wa Hori. Biblia inasema watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Maana yake ile njia waliokuwa wakienda nayo ilikuwa sio njia nzuri, lakini ile njia ndiyo ilikuwa sahihi kuwafikisha Kanaani. Lakini kwa sababu ya namna ambavyo wanatembea, hapa Biblia haijaeleza kwamba Labda walikutana na mabonde, walikutana na milima, walikutana, lakini wanasema kwamba njia ile ilikuwa ni mbaya. Wanasema watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Sasa baada ya kufa moyo kukatokea mambo sasa yasiyofaa. Madhara ya kufa moyo. Kukatokea madhara ya kufa moyo. Jambo la kwanza wakanungunika, lakini wanayemnungunikia ni Mungu. Wakamnungunikia Mungu, lakini wakamnungunikia Musa pia. Manunguniko yao wakaanza kunungunikia vitu ambavyo wakati mwingine kwa kweli havikuwepo. Wanasema kwamba mnatupitisha katika hii njia. Jambo la kwanza wanasema hakuna maji, lakini pia jambo la pili wanasema kwamba chakula dhaifu. Maana yake katika habari ya madhara ya kufa moyo kukainuka manunguniko. Jambo la pili kainuka dharau. Maana wanaposema kwamba mioyo yetu ina kinai chakula dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa akiwalisha kwa mana. Mungu alikuwa akiwalisha kwa nyama, tena mvua inanyesha ya nyama, kwale zinadondoka pale chini. Lakini wakati mwingine mana inashuka kutoka mbinguni inajikusanya pale kama mlima, wanaenda kuchukua kila mmoja kwa kadiri ambavyo atatosha. Lakini Mungu aliwaongoza pia kwa nguzo ya wingu mchana na kwa nguzo ya moto usiku. Lakini bado walionyesha dharau. Wakasema mioyo yetu, nafsi zetu zina kinai chakula hiki dhaifu. Kwa hiyo wakaonyesha dharau mbele za Bwana. Lakini sasa manunguniko yale yanaleta vitu vingine tena, yanaleta adhabu. Mungu aweza akakuacha katika manunguniko yale. Wakati mwingine unapopita katika changamoto, kusema ukweli, miili yetu inachoka, miili yetu inakata tamaa kwa sababu ya changamoto ambazo tunakutana nazo, mambo magumu na majaribu ambayo unakutana nayo. Unaweza ukaanza kunungunika pia. Unaponungunika sasa, Mungu aweza akakuacha hivyo hivyo. Wakati mwingine Mungu anaweza akaachilia adhabu, akatuma nyoka. Tena nyoka wanasema wale ni nyoka wa moto. Kwa hiyo walikuwa na sumu kali. Kwa hiyo wanapowauma watu, Biblia inasema watu wengi sana wakafa kwa sababu ya yale manunguniko na ile dharau ambayo wameionyesha mbele za Bwana kwamba nafsi zetu zina kinai chakula dhaifu. Kwa hiyo baada ya hapo Mungu akaachilia adhabu juu ya wana wa Israeli. Ile adhabu sasa ikaachilia nyoka wa moto. Nyoka wa moto wakauma watu, na Biblia inasema watu wengi wakafa. Baadaye wakaenda mbele za Musa wakamwambia, utuombee kwa Bwana, maana tumemnung'unikia Bwana pamoja na wewe Musa. Tuombee kwa Bwana turehemu katika hii dhambi ya manung'uniko na dharau ambayo tumeifanya kwako. Kwa hiyo Musa alienda kuomba. Ukisoma katika ule mstari wa 8, Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Kwa hiyo Mungu hakumwambia Musa habari ya kutoa wale nyoka, lakini akampa tena agizo lingine, akampa wajibu wa kufanya juu ya wale watu, aweze kujifanyia nyoka wa shaba. Nyoka wa shaba hakuwa na uhai, maana yake ni sanamu tu ya nyoka. Akaitengeneza na akaambiwa iweke juu ya mti, ili yule anayeumwa nyoka atazame juu ya ule mti. Atakapomuona yule nyoka wa shaba, basi yule mtu ataweza kupona. Na wale waliopuuza tena wakaonyesha dharau ya kwamba tunaanza kutazama tena linyoka tu tena la shaba, kwa kweli walikufa, waliendelea kufa. Lakini wale ambao waliweza kutazama hawakuweza kufa kwa wale nyoka wa sumu. Anaposema nyoka wa moto, maana yake ni nyoka ambao walikuwa na sumu kali. Kwa hiyo wanapokung'ata pale pale unakufa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, inawezekana kabisa umeyaacha mapito ya zamani ambayo ulikuwa ukitembea nayo hapo mwanzo, katika habari ya utumishi wako, katika habari ya maombi, katika habari ya safari ya imani, safari ya wokovu, na katika kuacha ile njia ambayo ni njema. Sasa umeingia katika habari ya manunguniko, umenungunikia watumishi wa Mungu, lakini umenungunikia watu mbalimbali kwa sababu ya kuiacha ile njia. Biblia inasema rudi mpaka njia kuu, kaulizia habari ya mapito ya zamani. Maana Mungu hawezi akakuacha hivyo hivyo. Ni tulia, tulia kwa Bwana hata iweje, usijaribu kudharau fadhili za Bwana. Maana wana wa Israeli Mungu alikuwa akiwafadhili kwa chakula, anawafadhili kwa maji, anawafadhili kwa kimvuli, anawafadhili kwa moto, lakini bado walionyesha dharau. Wakasema umetuleta huku ili tufe jangwani. Hatuna maji, hatuna chakula, halafu nafsi zetu zimekinai chakula dhaifu.
Tulizoea Misri, tulikuwa tunafanya kazi ngumu, lakini tunapata chakula kizuri. Wakadhalau fadhili za Bwana, na Bwana hakuacha hivyo. Yawezekana kabisa hata wewe wakati mwingine kwa kutokujua au kujua, imefika mahala umekuwa mtu wa manunguniko, unanungunika kwa sababu umeiacha njia iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Usivunjike moyo. Tulia. Tulia katika njia ambayo Bwana amekuweka uweze kutembea nayo. Hata kama ni ngumu. Safari tulio nayo ni ngumu sana na njia sio nzuri hata kidogo. Njia yetu ina mapito ya kila aina, kuna milima, kuna mabonde, wakati mwingine kuna nyoka wa sumu, lakini ukitulia na Bwana, Bwana atakutegemeza. Simama, inua macho yako kwa Bwana, usiinue macho yako kwa wanadamu. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 121, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Daudi anasema kwamba msaada wangu uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ndugu yangu mpendwa, jioni ya leo napenda kutia moyo ya kwamba uko msaada pekee unaotoka kwa Bwana. Hakuna msaada mahala pengine. Acha kuweka macho yako kwa milima, acha kuweka macho yako kwa wakuu, acha kuweka macho yako kwa watawala. Weka macho yako kwa Bwana. Hapo ndipo utapata msaada. Daudi anasema msaada wangu uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Daudi alitazama wakuu wanaweza wakamsaidia, hakupata msaada kwa wakuu, hakupata msaada kwa wafalme, lakini msaada aliupata kwa Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ondoa macho yako kwa wanadamu, ondoa macho yako kwa wakuu, wakuu wa dini, wakuu wa nchi. Weka macho yako kwa Bwana mfalme wa mbingu na nchi, yeye aliyezifanya mbingu na nchi kwa fahamu zake. Huyo ndiye anaweza kukupa msaada. Lakini pia usitoke katika njia ambayo Bwana amekuongoza uweze kutembea nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubarikiwe sana kwa ajili ya kunisikiliza. Mungu akubariki sana na Mungu aendelee kukuinua, kutegemeza. Lakini rudi mpaka njia kuu kaulize habari ya mapito ya zamani. Iko wapi njia iliyo njema? Ukapate kutembea katika hiyo njia. Na Bwana wa mbinguni atakuwa pamoja nawe, atakuongoza katika njia hiyo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa sababu ya neema hii ulionipa. Asante kwa sababu ya kuniruhusu kuzungumza na ndugu zangu hawa ambao wananisikiliza hivi leo. Baba, jina lako libarikiwe na lihimidiwe mno. Asante Mungu katika Roho Mtakatifu vile ambavyo umetusaidia kujifunza neno lako kupitia kitabu hiki cha Yeremia, vile ambavyo Mungu unatuongoza wewe ya kwamba tuweze kujifunza habari ya mapito ya zamani. Baba, tusaidie sasa mahala ambapo tulikuwa tumetanga mbali, nawezekana kabisa tumeiacha njia, tukaanza kutembea katika vichochoro, tunatembea katika njia ambazo hazistahili. Baba, tunaomba uturejeshe tena katika njia ambayo inapasa, e Bwana. Tuongoze Roho Mtakatifu, tuongoze Bwana, tuongoze Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye msaada wetu. Tembea pamoja nasi na katikati yetu. Tusaidie Bwana Yesu kwa kila moja moja. Onekana kwa ajili ya ndugu huyu ambaye pengine ameiacha njia yako na sasa amepotea katika namna mbalimbali. Amepotea katika habari ya uzushi, amepotea katika magenge mbalimbali, katika makundi mbalimbali, maana wana masikio ya utafiti na maalimu makundi makundi. Baba, ninaomba ukamrejesha tena anaposikia somo hili la jioni ya leo. Niombe ya kwamba Mungu apate kusimama naye, muongoze na kumfunulia mapenzi yako. Nenda ukasema na kila moja moja. Wengine wamekuacha wewe, wameacha imani yako Kristo, na wanatembea kwa waganga, wanatembea kwa washirikina, wanashika namna mbalimbali ya nguvu za giza. Lakini wewe Mungu wetu unaweza ukawatetea leo. Utawashika na nguvu zako na kuwaonyesha njia iliyo njema ili wapate kutembea katika njia hiyo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utakwenda kusimama na kila moja moja, na utatusaidia Bwana tunapojifunza neno lako, liendelee kutujenga na kutuinua zaidi katika maisha yetu ya imani. Baba, niombe hivi kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana akubariki sana. Amen.